Ni njia ambayo umeipenda. Kila chochote unachokipenda ambacho kinaweza kukuletea madhara wala kukuletea uzima, ndio ile ambayo inaitwa kwamba umeamua. Wewe mwenyewe unaijua njia unayoamua. Kuna watu leo wameaminishwa kwamba kuna mtu ambaye hakufaki na huyo mtu alikufaga, na mpaka leo tunatembea na mapicha za watu. Hiyo ndio njia ambayo watu wamechagua. Wengine wakapenda Pilato kwamba ndio njia ya kweli, lakini nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba Tomaso akamuuliza Yesu ya kwamba sisi hatujui njia. Wewe ambaye bado unatangatanga na maisha yako ya ajabu,
Ndio chanzo.
Naacha.
Huyu haionyeshi kufunga sana.
lakini baada ya kufa
Yeye
Mimi niweze
Anasema yeye ni mchawi wa Yesu.
Uroge kwa viwango vya hali ya juu mpaka watu wanakuogopa. Ujue kwamba utakufa, na baada ya kukufa kuna maisha ambayo utataabika nayo.
Huwa inaisha.
Kuna njia moja tu peke yake, tukimfuata Yesu, ujiite wewe ni mtu wa Molange, wa nani, wa nani, wa nani, utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hautakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu leo wamedanganywa, oh, twende kuabudu mababu zetu, no atatusho babu hana chochote. Wakiwa mahali hapa anawaambia ukweli. Watu wamedanganywa leo, watu wengi wameenda katika njia ya upotofu. Tumemwacha Yesu wa kweli, leo tumeenda katika njia ambazo hazitufai, na ndio maana kila siku tunazika. Bwana Yesu aturumie sana. Kuna watu naambiaga watu kwamba tulienda kuhalalisha kitu, huyu namkubali Yesu, namkubali Yesu. Wapi?